Kama sasa nasema mchana nitasign contract na Wakenya, msipopata kazi nyingi kuliko watu nitaresign. Kwa hivyo hii mahangaiko yote ya kukosa chakula na pesa ni mahangaiko ya kujitakia. Mwaka jana mwezi wa 10 nilitangaza huku town nikasema rais wa sasa Daktari William Ruto afanye handing over kwangu nirekebishe maisha ya Wakenya, kwa sababu hataweza. Atajaribu lakini hataweza. Sasa ahadi zote za 2022 hakuna hata moja inatimia, na nilimwambia hutaweza. Na uchaguzi huo nikasema hata Mungu amesema haitawezekana. Mbona nisipewe contract ku create jobs for Kenyans? Simple. Good. Wote kazini utakunywa saa ngapi? Na uko na kazi na pesa nyingi.
Kazi zitatoka wapi?
Kazi
Unanuia hizi kazi zita
kazi zimejaa Kenya hii, I'm telling you. Tunaelewana? Area moja ambaye mmesahau kabisa ni kujaribu kuiga nchi zingine. Watu wanaenda shuleni, tunataka kusomea kompyuta, hautaweza kumshinda Mjapani. Kenya ni nchi ya wakulima, ardhi ya ukulima, mnawacha yote ati kompyuta ati nini. Hizo ni za watu wengine wenye hawana ardhi na wako, na ujuzi wao ni wa muda mrefu. So main area ni agriculture. Watu wote kwanza wakule washibe, alafu thinking inaanza. Mtu mwenye njaa thinking haiwezekani. Mimi siendi kanisa. Kwa sababu gani? Makanisa imegawanywa, kugawanywa, kugawanywa na wanahubiri uongo mtupu. Nikienda kanisani mimi wananiambia ujumbe wa Mungu hapana leta hapa. Hawa washirika wangu wanaweza kataa kutoa sadaka. Sasa ujumbe wa Mungu wameniambia usilete kanisani, kaa naye kwako nyumbani. Nikisema Daktari William Ruto afanye handing over, si sauti yangu. Mungu ananiambia hataweza kurekebisha maisha ya Mkenya. Wewe unaweza? Nikisema Uhuru na Ruto wakichaguliwa uchumi utaharibika, si mimi nimesema. Mungu ananiambia hawa na ujuzi yenye nimewapa hawana uwezo wa uchumi. Simple. Tunaelewana? Mungu anajua huyu ujuzi yake, huyu anajua, huyu anajua. So wakati wewe unajifanya uingie hapa kama huwezi, Mungu anatufunulia. 2027 nafikiria kwanza, sababu kama wanasiasa hawataki Wakenya waishi vizuri na sina pesa ya kuwahonga Wakenya wanikubali, kusimama kutakuwa na maana gani? Wakenya wanahongwa wakubali wrong thing. Mimi sina pesa ya kuhongana nikubalike, nitafanya namna gani? Makanisani nikienda naambiwa ujumbe wa Mungu, kondoo zangu nazilinda vizuri, zinanipa sadaka. Ukiziongea nazo vizuri zinaweza kataa kunisikia. Na kondoo zinakonda, pande zote zinakonda. Kondoo za Mungu zinakonda, za siasa zinakonda. Nani anaongoza kondoo vizuri? Aha. Mimi nataka kusema wazi, kanisa linaongozwa na Mungu mwenyewe kupitia nabii wake.